Spurgeon, mchungaji maarufu duniani huko London, Uingereza, wakati wa miaka ya 1800, mara nyingi alikabiliwa na upinzani mkali. Magazeti yalimdhihaki. Wachungaji wengine walimkwepa. Ingawa alizingatiwa na kuitwa mkuu wa wafafanuzi, na maelfu ya watu walijaa katika patakatifu pa kanisa kumsikiliza akihubiri Jumapili baada ya Jumapili, hata watu katika kutaniko lake mwenyewe wakati mwingine walimkosoa. Kwa kweli, nimesoma kwamba kila Jumatatu Spurgeon alikuwa anapokea barua isiyojulikana kutoka kwa mshirika yule yule wa kanisa akikosoa mahubiri yake ya siku iliyotangulia. Siwezi hata kufikiria jinsi Spurgeon alivyozoea dozi ya ukosoaji kila wiki. Mimi si Charles Spurgeon kwa njia yoyote, lakini mara nyingi napokea ukosoaji kutoka kwa wasikilizaji na waumini vile vile. Unajikuta umezoea unapokuwa kiongozi katika aina fulani ya huduma. Labda leo wewe ndiye unaongoza. Mtu mmoja alinichorea barua muda fulani uliopita akiniambia ni mara ngapi nilisema wakati wa mahubiri yangu Jumapili. Sasa ilibidi nikubali kwamba nilisema mara nyingi sana na nilishangaa. Lakini hata alihesabu ni mara ngapi niliweka mkono wangu mfukoni, jambo ambalo inaonekana si jambo linalotakiwa kufanya. Sasa hakuna anayependa kukosolewa, lakini ukweli ni kwamba ni sehemu ya maisha ya kila mtu. Na Mungu anaitumia maishani mwako kwa njia kukuweka uweze kufundishika. Yeye atatumia ukosoaji. Lo, mara nyingi inahesabiwa haki. Kuna angalau chembe kidogo ya ukweli iliyofunikwa ndani mahali fulani, na tunahitaji kuwa tayari kufanya masahihisho wakati wakosoaji wako sahihi. Sasa ukosoaji mwingi kwa urahisi huja kama usio na fadhili, wakati mwingine ni kashfa zenye nia mbaya. Kwa baadhi ya watu inaonekana kama kukosoa wengine ndiyo michezo yao wanayoipenda zaidi wakiwa ndani. Mazoezi pekee wanayoonekana kufurahia ni kuwashusha watu wengine na kurukia hitimisho lisilo sahihi. Sasa sidhani kama kuna mtu aliyekuwa na kundi la wakosoaji kama Mtume Paulo. Walionekana kumfuata kila mahali kama kundi la mbu. Lakini leo nataka uone jinsi Paulo anavyojibu ukosoaji. Atatuonyesha mfano wa jinsi tunavyopaswa kushughulika na wakosoaji wetu leo. Sasa hapa katika 2 Wakorintho sura ya 10, Paulo anatupa funguo tatu za kushughulikia ukosoaji. Anaandika hapa kwenye mstari wa 1, mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na unyenyekevu wa Kristo. Sasa mara moja hilo linaweza kuonekana kama ni kinyume na tunavyofikiria. Tungependa kujibu wakosoaji wetu kwa sauti kubwa na kwa nguvu. Yaani, tukionyesha upole kwao, si wataendelea tu, unajua, kutukosoa. Lakini kumbuka hapa kwamba Paulo anazungumzia kuiga upole wa Kristo. Upole sio udhaifu. Kwa kweli, neno la Kigiriki linamaanisha nguvu zilizo chini ya udhibiti. Na niambie, Yesu Kristo katika upole wake ana nguvu isiyo na mipaka kuliko mkosoaji yeyote mwenye nguvu, hata shetani mwenyewe. Sasa wapendwa, wakosoaji wenu huenda wasikubali, lakini hawawezi kushindwa kuona jinsi mnavyowajibu mnapodhibiti nguvu zenu, hisia zenu, hasira zenu kwa utulivu na upole. Unayo nguvu ya Mungu ndani yako, lakini huonyeshi hiyo nguvu kwa kujibu maneno ya hasira ya dunia kwa hasira pia. Ninaogopa kwamba kanisa leo linajaribu tu kupiga kelele kuliko dunia. Wenye dhambi wamekuwa kama maadui zetu siku hizi badala ya kuwa uwanja wetu wa utume. Sasa Paulo anakumbusha hapa kwamba tuko kwenye vita vya aina tofauti. Anaandika katika mistari ya 3 na 4, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo wa kimungu wa kubomoa ngome. Analifanya hili kuwa wazi hapa. Vita vyetu si vya kidunia. Hatupigani na watu. Silaha zetu si silaha halisi, panga, bunduki, uwe mikrofoni kubwa zaidi. Silaha zetu ni silaha za kiroho.
Vema, kama upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu na maombi. Waefeso sura ya 6 inaeleza jambo hilo. Sasa Paulo anapendekeza kwamba tushirikishe ulimwengu na silaha ya ukweli. Silaha zetu ni za kiroho, lakini bado ni silaha na Mungu anataka tuzitumie vizuri. Paulo anasema hapa kwa kweli kwamba tunayo, na nitanukuu, nguvu ya kimungu ya kubomoa ngome. Neno ngome hapa linamaanisha hoja za uongo ambazo wasioamini wanajificha nyuma yake ili kuepuka kukabiliana na utakatifu wa Mungu na dhambi zao. Paulo anaziita mahali pengine mafundisho ya mapepo. Kwa hiyo tutatumia ukweli na Roho wa Mungu anabomoa kwa ufanisi hoja zao, ngome zao na kushika mioyo yao kwa ukweli wa Injili. Na huo ndio utume wetu wapendwa. Hiyo ndiyo vita. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 5, tunaharibu mabishano na kila mawazo yaliyoinuka juu ya elimu ya Mungu na kuchukua kila fikira ipate kumtii Kristo. Sasa Paulo hasemi hapa kwamba kila mtu tunayemhubiria ataamini Injili na kuwa Mkristo. Anasema Injili tunayotangaza imebeba nguvu ya Mungu ambayo inaweza kushinda moyo mgumu na kuleta utii wa furaha kwa Kristo. Na si ajabu pale mkosoaji mkali wa Kristo anapogeuka na kuwa Mkristo mwaminifu. Hivyo basi, hapa kuna ufunguo wa kwanza wa kukabiliana na ukosoaji wa dunia inayokuzunguka. Hii hapa. Hakikisha unaiga mtazamo na mwenendo wa Kristo. Sasa huu hapa ufunguo wa pili. Hakikisha hupimi maisha yako au huduma yako kwa kujilinganisha na mtu mwingine. Sasa hapa katika mistari ya 7 hadi 11, Paulo anashughulikia ukosoaji aliokutana nao kutoka kwa Wakristo kuhusu huduma yake mwenyewe. Na kimsingi baadhi yao wanamshutumu kwamba ni jasiri kwenye barua zake, lakini ni mwoga akiwa ana kwa ana. Sasa Paulo anaandika hapa kwamba wamekosea kuelewa mtazamo wake kwao. Paulo pia amekutana na ukosoaji mpana zaidi. Inaonekana wazi kwamba hakuwa anafanya mambo kama vile wengine katika huduma walivyokuwa wanafanya. Yeye hakuwa anatimiza matarajio ya watu wengine. Paulo anakabiliana na ukosoaji huu moja kwa moja. Anaandika hapa katika mstari wa 12, si kwamba tunathubutu kujilinganisha au kujifananisha na baadhi ya wale wanaojisifu wenyewe, lakini wanapojipima wao kwa wao na kujilinganisha wao kwa wao hawana ufahamu. Unaona, baadhi ya wakosoaji waliokuwa wakimpinga Paulo walikuwa wakiwaambia watu, unajua, angalia mambo ya ajabu tunayotimiza kwa ajili ya Bwana, na unajua kwamba Paulo kule hawezi kuendelea na mafanikio yetu. Naam, Paulo anasema nini katika kujibu? Unapojipima mwenyewe na huduma yako na karama yako kwa mtu mwingine, huna ufahamu. Kwa maneno mengine, huna hekima unapojilinganisha na watu wengine. Mungu ndiye pekee unayepaswa kujali kumridhisha. Ni Mungu tu anayeweza kupima kwa usahihi huduma yako kwake, na Mungu hakuwahi kukuambia uende huko nje na, unajua, kukusanya wafuasi wengi sana. Hata hivyo, alikuambia uende huko nje na kufanya wanafunzi. Yesu leo hapigi kelele za kujenga umati wa watu, wapendwa. Anajenga kanisa lake, na kuna tofauti kubwa kati ya umati wa watu na kanisa. Kwa hiyo hakikisha huipimi maisha yako au huduma yako kwa kulinganisha na maisha au huduma ya mtu mwingine. Sasa hapa kuna ufunguo wa tatu wa kukabiliana na wakosoaji. Hakikisha unakuzwa neema ya Bwana kuliko vipaji vyako mwenyewe. Sasa Paulo anapanua mada hii ya kujisifu sisi wenyewe hapa kwenye mistari ya 13 hadi 18, na baadhi ya Wakorintho walikuwa wakifikiri kwamba, unajua, kwamba Paulo alikuwa anajisifu alipokuwa akijibu tuhuma za wakosoaji wake. Kweli, kwa namna fulani alikuwa anajisifu, lakini alikuwa anajizuia kujisifu ndani ya eneo ambalo Mungu alimpa jukumu na huduma yake kwa Wakorintho na makanisa mengine aliyoyaanzisha kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo Paulo hajisifu kuhusu yeye mwenyewe. Anaandika hapa kwenye mstari wa 17, yule ajisifuye na ajisifu katika Bwana.
Sasa ina maana gani kujisifu katika Bwana? Inamaanisha kwamba tunampa yeye sifa zote kwa kila kitu na chochote anachotimiza katika maisha yetu, kwa sababu tunatambua kwamba hatuwezi kufanya chochote bila nguvu zake. Tutaamini kweli kile ambacho Kristo alisema, bila mimi mnaweza kufanya baadhi ya mambo. Hapana, siyo hivyo alivyosema. Yesu alisema katika Yohana 15:5, bila mimi hamwezi kufanya lolote. Sasa Paulo anasisitiza ukweli huu tena hapa katika mstari wa 18 anapoandika, kwa maana si yule ajisifiaye mwenyewe ndiye akubaliwaye, bali ni yule anayesifiwa na Bwana. Unajua, hiyo ni njia nyingine ya kusema kwamba jukumu lako maishani si kujisifu mwenyewe wala kujitetea mbele ya wakosoaji wote huko nje. Acha yote hayo mikononi mwa Mungu. Hakikisha tu kwamba unajua hizi siri tatu za kukabiliana na ukosoaji katika maisha yako. Hawa hapa tena. Nambari ya kwanza, hakikisha unaigiza tabia na mwenendo wa Kristo. Namba mbili, hakikisha hupimi maisha yako au huduma yako dhidi ya mtu mwingine. Na nambari tatu, hakikisha unaikuza neema ya Bwana kuliko karama zako mwenyewe. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.